Hand to Jesus. Open, remove. Ili kwamba kila anapokwenda ahubiri injili ya Kristo.
Lord, glory to you. Lord, glory to you. Glory
Hii ni mobile speaker ambayo ina matairi na ni ya kucharge. Na charge yake inakaa sio chini ya masaa 6 hadi 7 ukiwa ambao unahubiri injili. Ambayo ina mic zake. Ima. Hii ndio zawadi ambayo Bwana.
Glory to you, Lord, glory to you.
Praise God, hallelujah. Kwa hizi ni mobile mic ambazo zinakuwa connected kabisa na nini? Na speaker. Okay, hii ni remote. Hii ni remote yake ambayo unaweza kaweka nyimbo ya injili ikiendelea kupiga ukaendelea kuhubiri. Praise God, hallelujah. Lakini pia Mungu ameniambia kwamba hii itakuwa ni nauli shilingi 500,000 kwa ajili ya kwenda kuhubiri injili mahali anakotaka kwenda. Kwa anapotaka kwenda sehemu yoyote aende akae ahubiri ili asikose nauli. Praise God, hallelujah. If you are happy, clap your hands to everlasting Jesus. Lakini pia ningependa niwaambie kwamba hii speaker aliyenunua na kutoa sio Sanga. Aliyenunua na kutoa ni Kristo aliyeweka huduma uinjilisti ndani ya Ima. Hata hiyo pesa aliyetoa ni yule aliyeweka huduma ndani ya Ima. Praise God, hallelujah. Ili kwamba akaifanye kazi ya Mungu. Haendi kufanya kazi ya Nabii Sanga, anakwenda kufanya kazi ya Mungu aliyemuita. Praise God, hallelujah. Clap our hands to Jesus.
Acha niseme asante. Baba, asante. Nimehubiri sana sana, sijawahi kupewa nguo. Acha niwe mkweli. Lakini mwaka jana nilipokuja hapa na nilipoondoka hapa nilinunuliwa nguo za kutosha. Pia walilaza pazuri, nilikula mpaka niliporudi wakasema umenenepa sana. Nimemfahamu kwa muda mchache tu. Kwa kweli huyu mtumishi ni tofauti. Ni tofauti sana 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 na watumishi wengine. Sisemi haya kwa sababu eti ametoa hivi vitu, hapana. Nimemchunguza, nimemfuatilia. Yaani mimi Mungu ameninyima elimu tu, lakini kumfuatilia mtu naweza. Jambo la kwanza ambalo nampenda kukemea dhambi. Mimi mtumishi anayekemea dhambi ni rafiki yangu. Jambo la pili, kusema ukweli. Anasema ukweli hafichi. Kwa jamani, ndugu zangu, naomba mshikilieni sana sana sana. Atawafikisha sehemu nzuri. Yashikeni yale anawafundisha. Vijana wenzangu, najua kwamba tupo kwenye changamoto kubwa sana ya ujana, lakini ukishika mafundisho yake, mimi nilinyoka hapa kidogo tu maombi, kidogo tu maombi, kidogo tu, yani kwa hiyo zile dhambi ndogo ndogo zile nazishinda tu, kwa sababu yani muda wote umelimitiwa, hautoki ovyo. Lakini kama hujalimitiwa kutoka inakuwa rahisi. Ngoja niseme asante sana, na Mungu akubariki na endelee kukutunza. Mimi nakuombea tu Mungu azidi kufanya uwe kijana.
Mungu anakupenda na akafanya kazi ya Mungu.